Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na issue ambayo imehappen. Ni moja kati ya issue ambazo zina trend sana sasa hivi huko mitandaoni. Nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba NANDY na HARMONIZE wameshirikiana katika track mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Usemi Sina, moja kati ya track ambazo tumeshazifanyia uchambuzi, yani tumefanyia uchambuzi wa kina, tumekuelezea kuhusiana na vitu vingi sana kuhusiana na track hiyo, sehemu gani ambayo ilikuwa ni kali, director amefanya vitu vizuri upande upi na mambo mengine mengi sana. Ni moja kati ya video kali sana, nadhani unafahamu kabisa kwamba wiki mbili zilizopita ndipo aliachiaga ile lyrics video and then wakaachia audio katika platform zote za streaming hapa Tanzania, na ngoma ikawa imepokelewa vizuri, ikadumu kama zaidi ya wiki na nusu on trending namba 1, and then imekuja kutolewa juzi tu hapa na nyimbo mpya ya Marioo ambayo inaitwa Unanichekesha. So ni moja kati ya track ambazo wadau wamezipokea vizuri, lakini pia ni moja kati ya video ambazo pia baada ya kuona kwamba imepokelewa vizuri kwenye upande wa audio, basi wakaamua watoe video, na tulikuwa tunaona sana behind the scene before, lakini at the end of the day ni kwamba siku ya jana wakaamua ku release official music video na tumeizungumzia kama nilivyokuambia hapo awali. Sasa hii video ya NANDY na HARMONIZE ya Usemi Sina, mandhari ambayo yametumika mule ndani ni mandhari fulani hivi ya Kiswahili. Kwa sisi vijana ambao tumeshawahi kuishi vijijini, ndo mandhari yale sisi ambao tumekulia. Sema tu hapa inaonekana ni pwani kwa sababu minazi ni mingi, tofauti na sisi ambao tumeishi bara huko bwana. So issue ambayo imehappen bwana ni kwamba katika hii video uhalisia ulizingatiwa. HARMONIZE alionekana akiwa yuko shambani analima miogo na NANDY naye pia alikuwa shambani analima miogo. Pembeni kuna kama kisima hivi, afu kuna binti amekuja pale na bonge moja la shepu, alikuwa anajitwisha maji, alafu wakati anaondoka akawa ana milindimo fulani hivi behind the scene, kitu ambacho kikamfanya HARMONIZE akawa, tunafahamu kwamba katika hii video sasa wamecheza HARMONIZE na NANDY ni mtu na mpenzi wake. Umeona walikuwa shamba wanalima, alafu kuna binti mwingine pembeni alikuwa amekuja pale kuchota maji, alafu ana shape fulani hivi amazing. Sasa wakati anaondoka yule binti, basi Konde akawa anaangalia ule mzigo unavyocheza, yani kama paka kawekwa kwenye kiroba, unaelewa bwana. So ni kitu ambacho tunaelewa kwamba ukiwa kama kijana lazima uwe unazubaa kidogo kushangaa vitu kama hivyo. So the same ndo hicho kilichotokea kwa HARMONIZE katika hii video. Kwa hiyo wameonyesha uhalisia jinsi ulivyo. Sasa kutokana na hilo, of course automatically akiwa kama yuko na mpenzi wake, mpenzi wake lazima ajisikie vibaya. Kwa hiyo NANDY akammind HARMONIZE, na katika kumind bwana, nadhani director Kenny aliwaelekeza kwamba NANDY ampige teke, ampige dochi, ampige teke la makalio HARMONIZE. Kwa hiyo HARMONIZE wakati ameinama anamwangalia yule mrembo kule, basi moja kwa moja bibie NANDY akampiga bonge moja la teke la kalio. Kwa hiyo sasa hizo picha katika video tumeiona, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimewachekesha sana watu wengi, kwa sababu hii video ina ukomedi kidogo. Yaani ukiitazama hii video ya Usemi Sina ina ukomedi fulani hivi. Kama hapo alipopigwa dochi HARMONIZE, lakini pia mwishoni kule kwenye surprise wakati tayari NANDY na HARMONIZE wameshazeeka, watoto wao au wajukuu wale ndio wanakuja kuwaita wanawatoa nje kwa ajili ya surprise, na kwenye napo pia pale kulikuwa kuna comedy fulani hivi. Kwa hii video ilikuwa ina almost kila kitu. Director Kenny amefanya kazi nzuri sana. Sasa katika hii scene ya kupigwa teke HARMONIZE, ni NANDY amekuja kuiposti katika Instagram account yake kama picha. Kwa hiyo kuna picha zinazomuonyesha HARMONIZE akiwa anamwangalia yule mrembo, and then slide ya pili ikamuonyesha HARMONIZE akiwa amepigwa teke. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimewavutia watu wengi sana. Yaani katika scene ambazo zimewachekesha na kuwavutia watu, basi hii hapa ni mojawapo. Sasa NANDY ameposti hiyo, na baada ya kuposti bwana akaweka hapa chini ujumbe akasema kwamba bwana, hii ndio maana halisi ya kichwa wazi. Mimi mtakula mateke tu. Ameandika hivyo NANDY. Umeona bwana? Sasa hapa chini HARMONIZE akaja akaandika kwamba bwana mashine. Umeona hapa kaka emoji za kucheka akiwa anazungumzia sasa lile shape la yule dada mwingine kule pembeni ndio limemponza yeye apigwe teke. Akaendelea kusema kwamba mbona ile video ya kwanza sikugeuka geuka, una feli wapi? Nadhani unakumbuka kuna video ya kwanza ilikuwa ni lyrics video, HARMONIZE alikuwa anageuki geuki kwa sababu hakukuwa na wasichana wa namna hiyo wenye mishepu, lakini kwenye video hii tunaona kwamba kuna msichana ambaye alionekana pembeni ana mshepu, ndio maana HARMONIZE akawa anageuka geuka. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho hapa HARMONIZE amekuja kukiandika. Kuna mdau hapa anaitwa Cox Dawa amesema kwamba bwana Hamo akionaga bulldozer tu double XL uwaga ajivungi lazima ageuke. Kwa mtu bwana, bwana tunamkubali NANDY na HARMONIZE bwana, hebu naombeni mlike hapa. Kwa sababu bwana da, bwana hilo teke bwana hajagusa kwenye Kwenye okay, ngoja niishie hapo, siwezi kutaja sana alichokiandika huyu jamaa. Kwa mtu bwana, sasa NANDY na yeye pia anaangalia nini jamani? Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu bwana, hiyo ndo Bombo Clat versus Big Nyash. Kwa mtu anasema bwana, Bongo Flava inatosha, hatutaki tena mapiano, kazi mnayofanya ni nzuri. Of course kuna watu hapa wamependa sana kazi hii ya HARMONIZE na NANDY kwa sababu wamekuja na Bongo Flava na sio mapiano, ngoma ambazo kuna watu wameanza kuzichoka kwa namna moja au nyingine. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, kiukweli hii kumpiga teke HARMONIZE kama hilo bwana, kwani ni shilingi ngapi? Kuna mtu ameuliza hivyo, anaona na yeye naye anatamani ampige teke HARMONIZE, kwa anauliza kama kuna gharama zozote zile za zinachajiwa, naye pia alipia akampiga teke Konde. Kwa mtu anasema bwana, kuishi kijijini bwana kunahitaji moyo sana. Unaenda zako kuoga, unakumbuka kwamba umesahau sabuni, unarudi unakuta ng'ombe ameisha kunywa yale maji yote, unafuata mengine kisimani, ukirudi unakuta tena mbuzi ameisha kula ile sabuni. Yani ni tabu, mtafaruku mwanzo mwisho. Yeah, of course hivyo vitu vinatokeaga sometimes. Kwa mtu mwingine hapa sasa kwamba kuishi kijijini bwana ni kazi kweli kweli, mimi siwezi. Hebu angeni haya maisha yalivyo, kwa sababu bwana hilo teke bwana umempiga wapi bwana eh? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana makeup artist ametisha sana. Yaani mmekuwa kama wazee kweli. NANDY mikono kama ya mzee, HARMONIZE na kitambi kabisa, ni kitambi fulani hivi. Bwana kiukweli mmetisha na mmependeza mlivyokuwa mnaigiza mkiwa kama kijijini, kiukweli mmeua sana. Wanaitwa Type ID Novart amekuja kuandika hivyo kwamba yeye amependa sana makeup artist ambaye amefanya makeup katika hii video, ametisha sana hususan katika zile sini za mwishoni baada ya kuwaonyesha kwamba NANDY na HARMONIZE tayari wameshazeeka. Ile ni makeup tu, ni mtu tu pale amekuja amewapiga makeup, amewapaka mapoda nini, kaongeza ongeza baadhi ya vitu, mikunjo na nini, ukiwaangalia hivi unaona kama wazee. Kwa hiyo kuna watu wamevutiwa sana na the way ambavyo makeup artist alivyosimama katika kitengo chake. Okay. Mtu mwingine huyu hapa amesema kwamba kiukweli hii ngoma ni kali jamani, Sister NANDY naombeni namba za Memo. Sijui alikuwa na namba za Memo yule beki tatu wa NANDY. Kuna mtu hapa amekuja kuomba namba. Haya, kwa mtu sababu bwana, hili teki kiukweli halijaleta madhara kweli? Nauliza tu. Kwa mtu amekuja kuuliza kwamba lile teke ambalo NANDY amempiga HARMONIZE, amekuja kuuliza je, halijaleta madhara? Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo at the end of the day ni kwamba kazi kiukweli vijana wamejitahidi, kazi ni nzuri. Bwana, watu wengi sana wamependa kitu ambacho NANDY na HARMONIZE wamekifanya, hususan katika video inaonekana kwamba director Kenny amesimama katika misingi ya kuhakikisha kwamba track, yani video na wimbo vina make sense, vinauana. Kwa hiyo na kweli hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tumependa sana hii theme ya hii ngoma, mambo fulani hivi ya kijijini. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.